Operesheni dhidi ya dawa za kulevya imefanyika katika barabara kuu ya Mvomero na Morogoro na kufanikiwa kukamata kiasi cha kilo 140 za dawa za kulevya aina ya bangi katika msako uliofanyika katika kijiji cha Mangae, wilaya ya Mvomero. Jeshi la polisi lilimkamata Rajab Salum Selemani, yeye ana umri wa miaka 46, ni mkulima mkazi wa Mazimbu, akiwa anasafirisha kilo 140 za bangi akitumia gari namba T 797 CEK aina ya Noah. Aidha, katika wilaya ya Morogoro huko eneo la Junior Seminari pia walikamatwa watu watatu wakiwa wanasafirisha kilo 60 za dawa za kulevya aina ya bangi kwa kutumia usafiri wa bajaji. Watu hao ni Ernest Petro miaka 25, mkulima mkazi wa Kilosa, lakini Mauone Msakira miaka 28, mkulima mkazi wa Kilosa, na Shabani Kasimu miaka 23, yeye ni dereva wa bajaji. Mbinu iliyotumika ni kuhifadhi dawa hizo za kulevya kwenye maboksi makubwa kusudi polisi wasiweze kubaini. Katika mwendelezo wa operation hiyo dhidi ya dawa za kulevya, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari namba T 641 DMM aina ya Fuso ambaye alitoroka mara baada ya kusimamishwa ili akaguliwe na polisi. Tukio limetokea huko katika eneo la Mikese na mara baada ya kupekua gari hiyo iliyokutwa na kiasi cha kilo 160 za bangi akisafirisha kwenda Dar es Salaam. Wenyewe walitumia mbinu ya kuchanganya na mahindi ili polisi wasingamue, lakini kupitia wananchi wema taarifa zitufikia na kuweza kufanya upekuzi, na kwenye gari walikamatwa watu wawili ambao ni Pasco Paulo, yeye ana miaka 35, ni mkazi wa Mikumi, na Maige Bernard mfanyabiashara, yeye mkazi wa Kigamboni. Hao ndio walikuwa wameachwa wakiwa wanalinda mzigo baada ya dereva kuwa ametoroka kulitelekeza lile gari. Vile vile katika eneo la Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao. Watu hao wamekamatwa kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi milioni 29 wakiwa na simu 15 na line mbalimbali za simu 38 ambazo walikuwa wanazitumia kufanya utapeli. Wamekuwa wakifanya matukio sehemu mbalimbali za nchi ikiwemo Dar es Salaam, Kilosa, Morogoro na Pwani. Waathirika wakubwa wakiwa ni wastaafu serikalini. Waliokamatwa ni Jackson Crispin Chiwalewale miaka 20, mkazi wa Ifakara, Athmani Halfani Gomera miaka 30, mkazi wa Ifakara, Felista Festo Mdaile miaka 20, mkazi wa Ifakara, Justin Robert Likweti miaka 21, huyu ni bodaboda, ni mkazi wa Ifakara, Saidi Abdalla miaka 21, naye ni bodaboda, mkazi wa Ifakara, Abakari Juma miaka 29, bodaboda na mkazi wa Ifakara, Steven John Makoti miaka 30, ni bodaboda naye mkazi wa Ifakara, Linus Berihima miaka 32, mkulima mkazi wa Ifakara, na Pasco Samson miaka 28, mkulima mkazi wa